Leo moja kwa moja kutoka nyumbani kwa Zari the Boss Lady South Africa, kuna jambo ambalo limetokea na jambo hili limenifanya nikumbuke msemo ule ambao unasema kwamba binadamu kamwe hawawezi kuishiwa maneno. Ukifanya jambo jema utaongelewa, lakini pia ukifanya jambo baya lazima uongelewe. Hao ni binadamu na maneno yapo na tumeumbiwa sisi binadamu. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea na kiukweli kabisa hili jambo litaweza likufanya ushangae, kwa sababu unajua Zari hajaanza kuongelewa leo. Zari ameanza kuongelewa mwanzoni kabisa 2016, na kila mwaka watu lazima watafute jipya la kumuongelea Zari the Boss Lady. Na ndani ya mwaka huu kuna vitu mbalimbali ambavyo Zari ameongelewa. Kwanza kabisa ni kuhusiana na ndoa. Watu wengi wanasema kwamba Zari amefunga ndoa na kijana mdogo na vitu kama hivyo, lakini Zari amejitahidi sana kukaa kimya na wala hajarudishiana maneno na hawa watu ambao wanasema kwamba Zari amemuoa kijana mdogo na vitu kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho kinashangaza ni namna ambavyo Zari pamoja na mume wake wanaishi sehemu tofauti tofauti na ni sehemu mbali kweli kweli. Lakini kuna kitu ambacho kimetokea na kinamhusu mtoto huyu wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Nillan. Watu wanasema jamani, hatimaye Zari anazidi kutuprove wrong kabisa watu wote ambao tulikuwa tunasema kwamba Nillan si mtoto wa Diamond Platnumz. Na hizi kauli si kauli za mbali sana. Juzi tu hapa kulikuwa kuna event nyumbani kwa Diamond Platnumz na walikutana familia nzima ya Diamond Platnumz pale, na kuna picha moja nzuri kabisa ilipigwa na Nillan alionekana pale, lakini asilimia kubwa ya watu wakaanza kusema kwamba Nillan ni kama anatengwa na familia ya Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa leo hii kuna kitu ambacho Zari amekifanya, ni kama ameprove wrong wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Nillan si mtoto wa msanii Diamond Platnumz, lakini ni mtoto wa Ivan the Don. Kuna hii video ambayo Zari ameipost kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia hii video ameipost Snapchat ikimuonesha Nillan akiwa anatumia simu. Na ukitazama kwa makini kabisa namna ambavyo Nillan amekaa hii video, utaona namna gani ambavyo Nillan amefanana na Diamond Platnumz, kwa sababu video hii inamuonesha mdomo wa Nillan kwa ukaribu kabisa, na sifa kubwa ya Diamond Platnumz ambayo unaijua ni kuwa na mdomo wa aina ile ya aina hii ambayo tunaiona hapa kwa Nillan. Watu wengi wanasema jamani, Nillan si mtoto wa kusingiziwa, Nillan ni mtoto original kabisa wa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kati ya watoto ambao wamefanana sana na Diamond Platnumz. Basi Nillan anaingia pale na vitu kama hivyo. Utatazama kwa makini kabisa hii video na utasema kweli Zari tumemwonea, kwa sababu tumemwongelea vitu vingi sana kuanzia mwanzoni kabisa wa mwaka huu, na kuanzia 2016 tulikuwa tunaongea kwamba Zari amefanya hivi, Zari amefanya lile, lakini kwa kitu ambacho tumekiona leo, kwa muonekano ambao tumeuona leo, ni wazi kabisa kwamba Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz, na hadi hapa hakuna ubishi tena, na itabidi tumwache kabisa Zari kwa maneno yote ambayo yale tulikuwa tunamuongelea kwamba Zari alimchiti Diamond Platnumz, Zari alifanya hivi, Zari alifanya vile. Nikushukuru sana na usisahau kutazama habari mbalimbali kutoka kwetu. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.